Mshukuru sana Daktari Hussein Mwinyi, lakini washukuru viongozi wenzangu wa Wizara ya Elimu ambao niliwapa maelekezo nikasema haitawezekana jengo hili tumelianzisha Mtambile lisimalizwe tukawa na gorofa. Leo alhamdulillah gorofa imesimama. Mimi nikipita hapa, hata kama saa nyingine unaangalia una kitu chengine, lazima nigeuke hapa niangalie. Najua hapa kuna kitu tulikifanya kizuri, na Mwenyezi Mungu ataendelea kubariki na nia zile njema, na wanafunzi wetu wataendelea kunufaika. Kwa hiyo, Naibu Katibu Mkuu, agizo langu la hapa la kwanza, kandarasi akishakamilisha jambo hili, vitu vyote ambavyo vitaingia kwenye skuli ya Mtambile hii, nisingependa kuona kitu chochote kikongwe kinatolewa kule kinaletwa hapa. Samani yote itakayoingia humu, ikiwa ni viti, meza na vitu vingine, viwe vipya kama utaratibu wetu ule tunaozungumza, kama vile Daktari Hussein Mwinyi anavyotuelekeza. Dr. Mwinyi oye! Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, hili linakwenda kwa wazazi na walimu wetu wa Mtambile. Kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini naomba sana wazee wangu wa Mtambile, tupambane kuwasimamia vijana wetu waendelee kufanya vizuri katika masomo yao. Vijana hawa unaowaona leo, hawa ndio viongozi wa kesho. Tunaelewana jamani? Hawa kina mama na kina baba ndio mainjinia, ndio wachumi, ndio makamu wa pili, ndio marais, ndio hawa. Tuwaandae vizuri ili waje wafanikiwe huko tunakoelekea, waiongoze nchi yetu kwa salama, lakini wajue uchungu wa yale ambayo wazazi wao tulikuwa tunawaelekeza. Dr. Mwinyi oye! Mtambile oye! Nimefurahi kuona vijana wetu wanaendelea vizuri. Vijana tunataka mupate Division 1. Mnanisikia vijana Mtambile? Tunataka Division 1. Kule Kiwani nimewaambia hivyo. Ukutini nimepita nimewaambia hivyo. Sawa eh? Mwambe nimewaambia hivyo. Makunduchi nimewaambia hivyo. Nungwi nimewaambia hivyo. Kijini nimewaambia hivyo. Kwa Mheshimiwa Mwakilishi Badria na maeneo mengine, Jang'ombe nimewaambia hivyo. Sawa eh? Naomba wana Mtambile tujipambane tupate Division 1. Ikitokea bahati mbaya basi uanguke kwenye 2. Na tuwahakikishie wale ambao mtapasi katika ngazi hizo, mwende mkaendelee na masomo kidato cha 5, mmalize kidato cha 6, mtengeneze tena 1 na 2. Gharama ya kwenda chuo kikuu, bodi ya mikopo tumeweka fedha za kutosha. Wanafunzi wote wa Zanzibar tutawapa mikopo, watakwenda kusoma bila ya wazazi wao kusumbuka. Na nielewa eh? Wanauliza tukishakopeshwa tunakuja kulipa nini? Si ndivyo ndio swala eh? Mikopo ile hulipi sasa hivi. Mikopo ile unakuja kulipa ukimaliza kusoma, ukisha kupata kazi, halafu unalipa kidogo kidogo. Sawa eh? Hebu sema unalipa kidogo kidogo. Yaani unakatwa hata hujui. Wewe uko una mshahara wako huko pengine milioni, milioni na nusu, au sio bwana? Unakatwa pesa pengine 100,000 au 50,000, hata hujui. Eh? Kidogo kidogo tu. Lakini tunafanya hilo kuwaondoshea wazazi mzigo. Na Mheshimiwa Rais kila wakati anaweka bajeti kubwa ndani ya bodi ya mikopo. Tulikuwa tunawadhamini wanaosoma degree, lakini sasa tumeshuka mpaka diploma tunawadhamini. Sawa eh? Kwa hiyo mpaka mtu ngazi ya diploma pia anapata mkopo. Nyinyi sitaki mu diploma, nyinyi nataka mkitoka 6 pale mnaenda zenu mnaanza degree kabisa. Tunaelewana jamani? Mimi nawashukuru sana wazazi wangu, nawashukuru sana walimu, lakini nawashukuru sana vijana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila la kheri na awakinge na kila la shari, na tegemea matokeo mazuri inshallah katika mitihani ijayo.